Watu wa Mungu, habarini za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo tunapoendelea kujifunza wema wa Mungu. Na jioni ya leo tutaendelea tena kujifunza wema wa Mungu, na niseme tu kwamba tutakuwa na maombi Jumatano, sio kwamba siku zingine hatutaomba, lakini hapo tutakuwa na maombi ya pekee kwa sababu kwanza ni siku kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tutaomba hapo, na tutaomba kwa ajili ya wale ambao wamekwisha kuweka maombi hapo, na tutaomba pia kwa ajili ya programu kubwa ya ujenzi iliyoko mbele ya kanisa, na tutaomba kwa ajili ya mahitaji yetu, na kwa sababu ni juma la uwakili, tutaomba kwa ajili ya kuimarishwa na kusimamishwa kama mawakili. Wema wa Mungu, Mathayo sura ya 14 na fungu namba 22. Fungu namba 22. Mathayo 14 fungu namba 22, nitasoma. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na ilipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo cha wanafunzi kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho, a contrary wind. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu, yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Fungu la 30, lakini alipouona upepo, hapa narudia tena, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Hapa napo nirudie, akaanza kuzama, akapiga yowe. Hii ni yowe ya pili. Akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Tuombe. Roho wa Mungu ishie hai, zungumza nasi katika mkutano huu wa leo. Hebu tembea katikati ya mioyo yetu, upite katika kuta zake na upite katika vichochoro na barabara, ukipeleleza iliyo dhambi na madhaifu yetu, ukatoke na ushindi katika mioyo hii. Jina lako litukuzwe, na mwisho leo kauli yetu ikaseme, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Wanafunzi walipita kwenye changamoto ya dhoruba, lakini mwisho wanasema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Hebu tufunulie wema wako jioni hii kwa jina la Yesu Kristo, amina. Wema wa Mungu inachukua changamoto na ni hali isiyo njema kutambua na kuona wema wa Mungu
Wakati wa matatizo. Ni rahisi sana kumshauri mwenzako kumtia moyo na kumwambia hili litapita, wakati haulipitii wewe. Ni rahisi sana kumfariji mfiwa na kumwambia Mungu amekuruhusu, jipe moyo. Ni rahisi kweli kumwambia, kumshauri, kumtia moyo, lakini pale pale ambapo wewe unapita, ule ushauri unakuwa kama
Haufanyi kazi kwako. Kwa hiyo anatakiwa mtu mwingine aje akushauri wewe. Ninajiuliza sana ni nini kinaendelea hapa, kwamba saa linaponifika mimi ninahitaji mtu wa kuja kunisaidia, na wakati mimi nilikuwa sasa najiuliza kwamba ina maana hii nguvu haifanyi kazi wakati wa shida yangu, inafanya kazi wakati wa shida ya mwingine. Inakuwaje hapa? Ndipo ninaendelea kujifunza na bado ninajifunza ya kwamba siku zote ni ngumu sana kujifariji mwenyewe. Ninapata mwanaume mmoja tu alikuwa anaitwa Ayubu, ndiye ambaye ninaona mfano wake kwenye maandiko, yeye aliweza kujifariji mwenyewe. Bwana asifiwe. Na kusema ninajua mimi mtetezi wangu yuko hai na atasimama na kadhalika. Ni nadra sana kujikuta wewe au kumkuta mtu katika namna hiyo. Wiki moja tu imepita, na wiki iliyopita alikuja nyumbani kwangu mshiriki mmoja, alikuwa na shida, amemkamata mke wake ugoni, na wakaja sasa kwa mchungaji, so tukasovu tukazungumza nao sana. Baada ya mazungumzo marefu, huyu ambaye ametendewa hiana hii akaenda akamwambia, maana alipiga mke wake sana akamuumiza. Baadaye akasema, mchungaji, naomba nizungumze. Akasema, kwanza namuomba Mungu samahani, lakini pia ninajuta kwa sababu nimempiga mke wangu, nimefanya makosa makubwa mbele za Mungu. Na alafu akapiga magoti akaenda kumuomba msamaha yule mwanaume aliyetembea na mume wake. Nilisema, tulipiga magoti kuomba, nikasema Mungu, leo umenipa movie, maana sijawahi kuona roho ya namna hii. Tulitegemea aombe malipo, tulitegemea awe atamjeruhi, tulikuwa tumeshaandaa, tulikuwa tumeshampigia simu OCD wetu pale ni Mwadventista, tukamwalati kwamba bwana tuna kikao na chochote kinaweza kutokea. Na bahati mbaya yule jamaa alikuwa kila saa anaombaomba kutoka nje, kwa hiyo tukajua huenda anawasiliana na kosi lake aliloliandaa ili waje kufanya chochote kama mnavyojua. Kwa hiyo alikuwa akitoka nje tunakuwa makini zaidi kwamba nini kitatokea, lakini kumbe alikuwa anatoka nje kufanya mambo yake tu, ametulia, hana mashaka, hana hofu, uso wake utafikiri hajatendewa hiana. Na akasema, mchungaji, mimi nimemsamehe mke wangu na huyu ni mke wangu, nampenda na ninarudi naye nyumbani. Sijawahi kuona roho kama hiyo. Lakini anamwambia yule bwana, sikiliza, usicheze tena na mke wangu. Alafu anamwambia, bwana wewe si umeoa?
Na yule bwana ni mshiriki na tena ni mwinjilisti. Mwinjilisti mlevi. Alikuja kwa kusudi la Injili, akaja kwa kusudi la Injili.
Anamwambia, mtu wa Mungu, si una familia? Ipende familia yako, kuna maradhi. Yani unajua haya maneno yanatoka kwa mtu ambaye ametendewa nini? Hiana. Kwamba yani ni mwema mpaka anamtakia mema yeye na familia yake. Nikabaki najiuliza, hivi huyu Mungu bado ana store ya watu wa namna hii duniani? Nikajisema, ukileta ujanja kwa Yesu ana watu wangapi? Wewe sema tu mimi siwezi kusamehe, ila kuna wanaume dunia hii wanajua kusamehe. Yaani kuna wanaume wanasamehe wake zao. Anasema kabisa, mchungaji, mimi nampenda sana mke wangu. Unajua duniani kila mtu ana cha kwake anachofurahia. Kuna wengine wanafurahia magari mazuri wananunua ya fahari, wengine nyumba, wengine wanafurahia kwenda bar. Mi furaha yangu ni mke wangu. Nikabaki namwangalia yule bwana. Nikadhani naangalia movie. Mwanzoni nilishawishika kwamba huyu bwana Huenda amekariri maneno ya kwenye movie, sasa anayaongea. Ilinichukua muda kujua kwamba anaongea kutoka moyoni. Na baadaye akapiga magoti analia, akamuomba msamaha mke wake, na alimtandika kweli kweli. Akamuomba msamaha, akasema, mchungaji nisamehe na mniombee mbele za Mungu anisamehe. Ona sasa mke wangu hata hana raha mpaka nimehuzunika. Alafu wewe jamaa wewe, hivi unadhani mimi nafurahi kuona mke wangu yuko hivi? Nikuamshie nini? Yaani tukamwambia hapana, tulia tu. Anyway, mchungaji, mimi ngoja nisiongee sana, maana nikiongea sana hasira zinarudi. Ila usirudie aisee, usirudie. Ukirudia tena sitakuwa hivi. Ipende familia yako. Yaani na kweli alikuwa akiendelea kuongea hasira zinapanda kama mnavyotujua sisi Wahehe. Nilimuuliza akaniruhusu kutumia kisa chake mahala popote nitakapokuwa, maana alipomkamata mke wake ugoni akamwambia, mke wangu mimi ninavyokupenda sitavumilia hii aibu na huu mzigo. Sasa tufanye mawili, ufe wewe au nife mimi. Kwa hiyo mwanaume akachukua kamba, kama mnavyojua kawaida yetu kule ya kitushinda ni nini, kaweka kamba juu, kaweka na stuli. Mama wa watu naye atie ikaingia, akasema mimi ndio nimeyaleta. Alafu tena mtu wa watu wanakufa. Si akapiga stuli kadondoka. Akasema kwa vile mimi nimepona, sasa ni wewe. Kwa hiyo akaanza kushusha kipigo kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Mnafanya sinyeni huku mjini. Najua hapa dawati la jinsia watanifuata, msinifuate. Tulishayamaliza kwa jina la Yesu. Nikajifunza roho nyingine. Sijui niseme nini, lakini niliuona wema wa Mungu katikati ya shida. Yule mwanaume aliweza kujizuia, akaweza kusamehe. Hii ni changamoto kubwa pale ambapo sisi wenyewe ndio tunatakiwa ku exercise imani na mafundisho yetu. Yaani hapo ndipo shida inakuja. Unajua kusimama hapa mbele na kusema toeni zaka sio kazi. Kusimama hapa mbele samani tuwe na maombi sio kazi. Kazi saa itakapofika ya application ya ulichokuwa unakisema. Ndiyo maana mimi nilisema hivi, Waadventista wa Sabato tuliohubiriwa yanatosha, twende tukayafanyia application kwanza. Maana ni mengi mno, mazito mno, ya kutisha. Haya tuyafanyie kwanza application tuone kama Yesu atarudi. Maana sasa unakuta tunaanza mpaka sasa mahubiri, unatamani wa kuhubiri kwa mlengo wako kwamba mimi napenda wa hivi, mimi na hivi yale ambayo umeshapata unayafanyia kazi, ukweli ambayo unaijua, kweli ulionayo moyoni, je, yote iko kwenye matendo na utendaji? Maana kila maisha unayopewa, kila tukio linalotokea kwenye maisha yako linahitaji wewe kuexercise imani na matendo na neno unalolipokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo linalotokea kwenye maisha yako, kila mtu unayekutana naye, kila ajira unaye, yani kila biashara, kila jambo linalotokea linakutaka wewe kufanyia kazi, kuweka katika vitendo ukweli, nuru na maarifa Mungu aliyokupa. Shida inakuja yanapotokea, yanakuja kwetu, tunayachukulia kwa mtizamo mwingine badala ya mtizamo wa kufanyia kazi nuru tulionayo. Ndiyo maana changamoto zinapokuja tunaziona ni mzigo na Mungu anatuonea, pasipo na kutambua ya kwamba ni fursa ya kufanyia kazi na kupima hali yetu ya kiroho. Mwandishi wa kitabu kinaitwa Early Writings, ukurasa wa 64 264, anasema matoleo ya zaka na sadaka ni kipimo cha kiwango cha ukarimu kwenye mioyo. Kwa hiyo unapotenda, inapokuja kwamba nimrudishie Mungu, maana yake na wewe ile ni kipimo cha kiwango cha hali yako ya kiroho. Sio tu kwamba unapeleka ukitaka kujijua we ni mchoyo kiasi gani, Si mwisho wa mwezi huu hapa. Yaani ninakupa sasa kirohometa, spiritometer, kipimo cha selfishness meter. Ukitaka kujua kiwango chako cha uchoyo mwezi huu, panga kutoa sadaka uone. Utaona unavyonungunika, utaona, yani utaona ilivyo kubwa, unaanza kuona ambavyo unaferi. Hiyo ndiyo level yako ya uchoyo. Kwa hiyo tunapokuja kanisani hapa, unajua mbinguni ibada huwa ni matoleo. Hizi zingine huwa tunaita ni worship preliminaries. Huwa ni utangulizi na hitimisho la ibada. Ila ibada ni matoleo. Kwa hiyo utajua kwamba huwa unakuja kuabudu au huji. Yaani nenda mbele rudi nyuma. Mahubiri, nyimbo, maombi ni worship interlude na yani ndio hivyo. Ni mwanzo wa ibada na hitimisho. Ibada ni hapa. Ndipo ambapo mioyo iliyokuja kuabudu inapimwa na rekodi ya waabudu inachukuliwa mbinguni. Kwamba leo huyu amekuja kwenye ibada, leo huyu amekuja kwenye ibada, leo huyu hajaja kwenye ibada. Kwa hiyo unakuja kuturidhisha upo, lakini mbinguni haupo. Na huenda umetembea na bahasha lako limejaa, lakini mle kuna uchoyo. Nitawasomea nukuu hizi nadhani siku ya Alhamisi au Sabato, nadhani Alhamisi utafahamu. Nitasoma nukuu hapa, naomba mje. Nitawasomea nukuu uone shetani anavyofanya. Yaani ukipokea tu mshahara, wakati unapanga zaka, anakaa pembeni yako. Yaani Mama White amefunuliwa wazi. Anasema naliona malaika wa shetani wako pembeni yako. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie tutambue wema wake ili tufanye mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ametembea na wanafunzi, amefundisha, amefanya miujiza kadhaa wa kadhaa. Sasa siku moja wako hapa kwenye kusanyiko la watu, wameenda mahala fulani, watu kusanyiko, mji mzima ukashuka. Wakashuka pale watu zaidi maelfu ya watu, zaidi ya watu 10,000. Wakakaa wamsikilize. Yesu afanye nini zaidi ya kufundisha? Akaanza kutoa mafundisho, anafundisha watu wanabarikiwa, watu wanaguswa mioyo. Jioni ikafika, wanafunzi wakasema, sasa Bwana, waruhusu hao watu waende, maana hamna chakula. Yesu akamwambia, wapeni nini chakula? Sema, Bwana, hatuna chakula. Yaani unajua sio somo la leo, lakini naomba tu nigusie kidogo kwamba kuna watu ni wapiga dili mpaka kanisani. Jamaa anasema, anaambia wapeni chakula, anasema hatuna chakula. Kumbe yeye ameshapiga msako binafsi, amegundua kuna dogo ana mikate na samaki. Kwa hiyo anaposema watawanyike, yeye anapakuponea. Baada ya Yesu kubana ndio akasema, Bwana, kuna kijana tu hapa ndiye ana chochote. Na hawa ndio watu wengine tuko nao leo wapi jamani? Usiombe ukawa na mume design hii. Mama, yani hatuna kitu kabisa, yani mama kwa kweli pambana tu mama. Pambana tu mama. Na wakati lenyewe tumboni lina nyama choma, limeshapiga mama, limepita gengeni, limeshiba. Unaona tulika kazi ni kucheua tu kwenye taarifa ya habari. Yani hapa Magufuli standard gauge hii amejenga vizuri sana. Huyu ndiye limeshiba mama wa watu, hata hamu ya taarifa ya habari hana. Yani kwa kweli namuona huyo mkuu wa mkoa sawa anafanya kazi vizuri. Wewe na usiombe ukaishi na mshiriki wa namna hii. Anakuambia mchungaji, hali ni ngumu. Yani unajua hata unabii unasema siku za mwisho. Ana namna yake. Ndipo Yesu akafanya muujiza, akaomba, Mungu akatenda muujiza, chakula kikatokea. Wakala wanaume 5,000, mpaka wanawake na watoto hawakuhesabiwa.
Kwa hiyo walikuwa ni zaidi ya watu 10,000. Ninaenda polepole unielewe. Basi baada ya hapo wanafunzi walikuwa na ajenda yao binafsi. Tangu wafahamiane na Yesu na kadhalika, wao badala ya kuendeleza tabia ya kujiandaa na utume wa Kristo, wao walikuwa wanajiandaa na utume wao na uelewa wao. Ajenda yao ilikuwa ni hii. Ajenda yao ilikuwa ni kuhakikisha Yesu anakuwa mfalme. Na sio kwamba anakuwa mfalme, maana walikuwa wanasema huyu ndiye mfalme wa Wayahudi atakaye kuja kuwaondoa Wayahudi na utumwa. Lakini ajenda ya wanafunzi wa Adventista wa leo ilikuwa ni Yesu awe mfalme ili wao wapate vyeo. Nikakumbuka kauli moja ya marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kusema kwamba kuna watu kila tulikuwa tukifanya wanasema, mwalimu endelea tu kutawala, haka kanchi bado kachanga, bado kadogo, tawala tawala tu. Anasema ni mwishoni nikaja kugundua kumbe uchanga haikuwa nchi yetu, ila familia zao na matumbo yao ndio yalikuwa bado machanga. Kwa hiyo wakawa wanataka niendelee. Hey. Sasa wanafunzi wako bize, Yesu amefanya miujiza, amekubalika, watu wamekuwa maarufu, watu wanamsaka. Sasa jamani, sasa huyu si ndiye Masihi kabisa? Amelisha na watu 5,000. Imagine kama ni kampeni watu 5,000. Hao ni wanaume tu wamekukubali, bado wake zao na watoto wamekukubali, zaidi ya watu 10,000. Wakasema huyu hajijui, sasa ngoja sisi tumsaidie. Wakakaa pembeni. Utakumbuka ni hapa ndipo mama mmoja anamfuata Yesu, anamwambia Yesu, tafadhali ninaomba utakapokuwa mfalme, wanangu wawili, mmoja akae mkono wako wa kuume, mmoja wa kushoto. Yesu akamuuliza, we mama, unajua unachokiomba? Je, watakinywa kikombe ambacho nitakinywea? Tuachane na hilo. Wakaanza sasa kuandaa mipango. Sasa nyinyi mtamkamata miguu, sisi tutakamata mikono, halafu tunamtawaza na kuwa mfalme. Sawa sawa. Nani ataenda alianzisha? Mimi hapa. Wewe na wakapangana timu vizuri. Yesu anaendelea kufundisha. Ndipo Yesu akasoma mioyoni mwao, akakuta ajenda inayoendelea ni kinyume na alichotumwa na baba yake. Maandiko yanasema akawalazimisha wapande chomboni, maana walikuwa hawataki. Soma hiyo lugha ya Biblia. Akawalazimisha wapande chomboni, waondoke, watoke eneo lile, maana walikuwa wanaleta upumbavu na mambo yasiyo na maana. Nisikilize hapa, kuna saa, kwa sababu Mungu ni mwema, wema wake unamfanya akulazimishe upande chomboni uondoke, maana ungeendelea kukaa pale ulikuwa unaleta matatizo. Wewe ulikuwa unadhani unapambana kutengeneza, wanafunzi wanadhani wanaonewa, kwamba huyu mbona hajijui huyu, mbona tayari watu wanamkubali huyu, mbona mambo yake yamekaa vizuri, acha tumtawaze awe mfalme. Yeye anayejua kazi aliyoileta na ufalme aliyokuja kuutangaza, akawaondosha kwa haraka, tena akawalazimisha. Hivi unakumbuka kwenye maisha yako kuna saa inabidi Mungu akulazimishe kwa wema wake, maana asingelazimisha uondoke, wewe usingekuwa hapa. Unajua kuna saa Mungu inabidi alazimishe ukose kazi ili uwe salama. Kuna saa inabidi Mungu alazimishe wiki nzima uwe na huzuni, usengenywe, analazimisha. Maana angekuacha mwenyewe ungebaki pale pale na madhara yangekuwa makubwa. Kawalazimisha wapande chomboni. Wakapanda chomboni kwa lazima. Na unajua ni kwa lazima, wameondoshwa hapa kwa lazima. Noti hilo, kwa lazima. Mtu anayeondolewa kwa lazima, lazima anaondoka amezira. Uongo kweli? Wakaondoka wamezira, wakapanda kwenye chombo, wakaondoka, wasitambue na akili haikuwajia. Roho Mtakatifu asaidie kulisema hili ili lieleweke kwako. Hasira, uchungu na kuzira vikawafunika, wasijue ya kwamba wanaondoka bila Yesu.
Halo, narudia hapa, hasira na kuzira vikawafunika macho wasitambue wameondoka bila nani. Kuna saa unaweza ukatembea mwendo mrefu kwenye maisha, umezira, unanungunika na umesahau kumbeba Yesu. Na yeye alivyo mwema anakuacha uende, haendi na wewe. Yaani alivyo mwema amekuacha uende, maana anajua kuna pointi mnakutana. Kwa sababu nilichogundua kwenye maisha ni hiki: katika kila njia unayoichagua siku zote Mungu anaweka kibao cha kukukumbusha. Siku zote anaweka reminder kwamba hii njia sawa mwanangu, hii njia hapana, rudi. Kwa hiyo wakapanda chomboni kwa hasira, wamechukia, wamekwazika, hawajatendewa haki. Yesu hajajali mahitaji yao, hawaoni kujali kwao, wanahitaji kumfanyia jema, yeye hajali. Achaneni naye, twendeni, pandeni twende. Wasijue safari yoyote pasipo huyo hakuna mafanikio. Hata kama kakuudhi, hata kama kakukwaza, hata kama unanungunika kwa ajili yake, hata kama hajakutendea haki, ninakuomba jioni ya leo, tembea naye mahala popote. Yaani hata kama unaona wewe tangu uzaliwe hajawahi kujibu ombi lako lolote, umemkatia tamaa, tembea naye. Amekukwaza, tembea naye. Amekuudhi, tembea naye. Hakujali, tembea naye. Maana haya yote ni tafsiri yako wewe, sio yake. Hii ni tafsiri yako wewe kwamba hanijali, hanisikilizi. Hii ni ya kwako wewe, sio ya kwake. Kwa hiyo ushauri wangu, usije ukafunikwa na mgandamizo wa maisha haya, na mgandamizo wa magumu yako, na mgandamizo wa mawazo yako, alafu ukazira ukaondoka. Usipige hatua yoyote moja kutoka kwa Yesu. Hakikisha unamwambia siondoki, twende wote. Wanafunzi wakapanda chomboni wakaondoka. Halafu Yesu akarudi akawaaga makutano. Jamani, amani ya Bwana iwe nanyi, nendeni kwa amani ya Bwana. Na alipowaaga makutano hakwenda. Maandiko anasema akapanda mlimani faragani kuomba. Nataka uone hii timing vizuri. Wakati anapanda mlimani kuomba, amewaaga makutano. Yesu anapanda mlimani, wanafunzi wameondoka, wameanza safari. Humo ndani ni manunguniko, na wasikia Roho ananiambia, wanaambizana, huyu bwana tufanyani, yani hajijui kabisa. Wanalalamika, wamejaa manunguniko. Nisikilize, kama hiki chombo walichokipanda kingekuwa ni kanisa, nadhani ulikuwa ni mfano mzuri wa kutosha kabisa na kutufaa. Sijasema chombo hiki ni kanisa, nimesema kama hiki chombo kingefaa tukiite ni kanisa la leo, kingefaa na mfano ungefiti. Maana tangu Yesu ameondoka, ameenda mbinguni, anatuombea kwa Baba. Sisi kwenye chombo hiki ni manunguniko, ni kulalamika, ni maneno, ni dhambi na kadhalika, na tunaendelea kwenda. Saa ilifika chombo kikafika katikati ya bahari, wanaendelea na mazungumzo ya kidhembe, mazungumzo ya kinafiki, mazungumzo ya kejeli, mazungumzo yenye fadhaa, mazungumzo yasiyojali, tofauti na ambavyo kanisa linategemewa kufanyika. Wapo watu ambao wanapokuja kwenye chombo hiki, ni kweli tunaenda ng'ambo ya pili, ng'ambo ya dunia hii, ng'ambo ya kifo, ng'ambo ya magonjwa. Yesu amesema vukeni ng'ambo ya pili. Moja, ni lazima tufike ng'ambo ya pili, lakini hapa katikati kwenye chombo tunafanya nini? Tunafanya nini kwenye chombo? Kwenye chombo tunafanya nini? Maana huenda wengine tumelazimishwa kuingia kwa sababu ya mambo yetu, tukaingia.
Sasa ni manunguniko, ni kuangaliana tunavaaje, ni kuangaliana nani msomi sana, ni kuangaliana nani ana sifa, ni kuangaliana nani ana influence, ni kuangaliana nani anaweza, ni kuangaliana nani ametoa sana, ni kuangaliana nani ambaye yuko vizuri, ni kutafutiana badala ya kujilinganisha kwa Yesu ambaye ndiye standard yetu. Leo mwanadamu anamtafuta mwanadamu mwenzie ambaye ndiye standard yake, na ndiyo maana ukifika standard ya huyo mtu hauwezi kukua zaidi hapo, maana ndiye alikuwa standard yako. Unajiuliza, kwa nini sikui kiroho? Kwa nini sikui? Kwa sababu standard yako kuna mtu uliyekuwa unamwangalia, maana ulitaka kuwahi kama yeye, ulitaka kuchambua lesoni kama yeye, ulitaka kutoa sadaka kama yeye, ulitaka kuvaa kama yeye, ulitaka kuwa Mkristo kama yeye, na wakati yeye hajui, wewe hujui standard yake ni nani. Jioni ya leo kipimo chetu kiwe ni Yesu Kristo, maana tukimwangalia huyu, mwisho wa yote tutafanana na yeye, na watu watakapotuona watamuona yeye na sio sisi. Kipimo chetu kiwe ni Yesu Kristo. Kipimo cha upendo wako kiwe ni Yesu Kristo. Kipimo cha uaminifu wako kisiwe mzee wa kanisa. Maana sikilizeni niwaambie, ikiwa unaogopa kuzini kwa sababu ya ujauzito, wewe ni mzinzi. Maana tukiondoa ujauzito, wewe ni mzinzi. Ikiwa unaogopa zinaa kwa sababu ya ukimwi, tukiondoa ukimwi, wewe ni mzinzi. Ikiwa unaogopa kulewa kwa sababu mzee wa kanisa atapita, tukimwondoa mzee wa kanisa, wewe ni mlevi. Ninaomba jioni ya leo kipimo chako kiwe ni Yesu Kristo. Unajua wanafunzi wakaendelea kuongea, wananungunika kwenye chombo. Wakati huo Yesu amepanda mlimani faragani. Yesu yuko mlimani pale katika hekalu la mbinguni, anaomba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ametuambia tukazane, tutavuka ng'ambo ya pili. Haleluya. Na anaposema hayo, pandeni chomboni mwende, anajua katikati kuna tufani. Yaani Mungu ni mwema mpaka anawaambia wanafunzi wapande chomboni akijua katikati kuna tufani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa hiyo Yesu aliwatuma wanafunzi akijua kuna tufani. Huu ndio wema wa Bwana. Ni vigumu kusema amina kwamba Yesu anawatuma watu kwenye tufani alafu niseme amina. Maana asipoileta tufani wasingekuwa kiroho, wasingekuwa. Basi Yesu akaenda mlimani kuomba. Usiku wa manane kuelekea alasiri, kuelekea alfajiri, Yesu akamaliza kuomba. Nilihitaji nizungumze jambo la msingi kuhusu maombi. Kama Yesu mwana wa Mungu aliomba tangu jioni mpaka kuelekea alfajiri, mimi na wewe utaona tuna namna gani ya kuomba usiku. Sitazungumzia hilo leo. Na anaowaombea wako bize kumjadili. Pale alikosea, si angeacha tu. Wako hawana habari naye, yani hawana mada yoyote kumuhusu yeye tofauti na kumuongelea kwamba amewaumiza, amewakwaza. Ndio anaowaombea. Yesu akamaliza kuomba, akaja akasimama, akakiona kile chombo kiko katikati ya bahari, upepo kinapigwa na mawimbi ya bahari. Maandiko yanasema akatoka juu ya mlima akatembea mpaka kwenye bahari akiwa anakitazama chombo. Amefocus, focus, not hero, focus. Akiwa amekitazama chombo akaanza kupiga hatua. Ndipo kwa uwezo aliyeupewa maji yakatengeneza barabara, akaanza kutembea. Focus yake sio maji yakoje, ila ni kufika kwenye chombo na kufanya wokovu kwa wanaye. Nisikilize, saa inapofika Mungu anataka kuingilia kati tatizo lako, huwa anashughulika na wewe as an individual.
Yaani anashughulika na wewe kana kwamba ni wewe peke yako dunia nzima. Unapopiga magoti kuomba na kumlilia, unapokuwa kwenye changamoto, anapokuja kuliingilia, anakuja kushughulika na wewe. Yaani wewe peke yako, na focus yake ni wewe. Yesu akatembea juu ya maji, maji yakatulia. Alipowakaribia wanafunzi, maandiko yanasema wanapiga yowe kwa hofu. Hofu. Mpaka hapa, pamoja na dhoruba, pamoja na yowe. Na humu ndani kulikuwa kuna wajuaji, wavuvi, wanasema jamani, huu upepo huu, hebu toeni maji. Mafundi wale wanaelewa, na najua hata humu wamo. Jamani, mnajua hili kanisa kimsingi, hili kanisa lazima kina mzee Mchenya sasa tutengeneze kamati yenye wataalamu wa majengo ambao wataleta ramani. Mzee, mmekumbuka na ramani ya maombi humo? Bwana Yesu asifiwe. Je, mlikumbuka na karamani kama maombi humo ndani? Au mnatumia uzoefu wenu kwamba unajua bwana, pale wizarani yule nanilii ni mshiriki wangu, wizara ya ujenzi yule nani wa pale anayeshughulika na vitengo vya ramani ndiye mzee wetu wa kanisa. Kwa hiyo tukimtumia huyo mambo yote safi. Hata kwenye ule mtumbwi walikuwemo wavuvi wazoefu, lakini walifanikiwa kutoa maji kwenye mtumbwi, hawakufanikiwa kuituliza dhoruba. Sizungumzii hilo leo. Yesu akaanza kutembea. Ngoja nikatishe kisa hiki. Akafika. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, ina maana Yesu kama anawapenda wanafunzi wake na ana nia nao njema, kwa nini awatume kwenye dhoruba? Nikamwambia ni kwa sababu alikuwa anawapenda. Maana wangebaki kule hatujui ni ole gani ingetolewa kwao. Kwa hiyo Mungu aliona awatume kwenye bahari wakinywee, alafu wasaidiwe, maana hapo baadaye walipovuka ng'ambo ya pili kijiji chote kiliongolewa. Maana hakuna ambaye alikuwa na mzaa sasa. Wote wameshajua hii biashara sio kwa sababu ya matumbo yetu, hii biashara ni wokovu wa watu. Walipovuka walikunguta injili hujapata kuona, mji wote ukaamini, wote. Basi Yesu akawasogelea. Kumbuka wanapiga yowe, jamani tunakufa, hey, hey, ho, yowe la hofu, yowe ya hofu, sijui kama ninaeleweka. Wanapiga yowe huku wanaogopa. Unajua kuna kupiga yowe huku unajua nina wenzangu hawa hapa, na kuna kupiga yowe ukijua hapa sijui nini kinatokea. Ndipo rafiki yangu mmoja akaniambia siku moja, alinisimulia hiki kisa, akanitumia kwenye kaujumbe kwenye simu, nikasoma. Akasema, bwana mchungaji, siku moja tulikuwa nyoka aliingia ndani kwa jirani yetu. Jirani yetu akatuita, tukachukua fimbo tukaingia ndani. Ile tunaingia tu hivi ndani, akatuambia nyoka, hajatuambia hata nyoka alipo, umeme ukakata. Alichoniambia alisema, ulikuwa ukisogea ukamgusa tu hivi mwenzako hivi, fimbo. Maana anajua ni nini. Yaani wakati unajitahidi kusogea nyoka asikupate, unamgusa mwenzako anashusha fimbo, maana anajua ni nyoka huyo. Kwa hiyo anasema mpaka umeme unarudi. Kila mmoja anapumua anahema, maana ni hatari sana. Hofu ni mbaya. Hawa wanaume, na usiombe mwanaume akapiga yowe ya kuogopa. Mwanaume aogope, utasikia kengele zote za viunoni zinagonga. Yowe la hofu. Niliwaambia kuna yowe mbili hapa. Yowe lao linaitwa tu yowe. Ndipo Yesu wanapiga yowe.
Ndipo wakaona kitu kinakuja juu ya maji. Hitaji lao lilikuwa ni msaada, kuokolewa kwenye hii tufani, kama ambavyo na wewe unahitaji hivyo hivyo kuokolewa, kujibiwa, kufanyiwa jambo. Sasa sikiliza, wema wa Mungu pamoja na kwamba una hofu na mashaka na wasiwasi, bado anakuja. Yesu anakuja, anatembea juu ya maji. Unaogopa na namna anayokuja ni ya kutisha. Unaona kitu kinakuja kinatembea wa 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 juu ya maji. Hivi mnanielewa kweli? Wanapiga yowe la hofu, alafu kuna ishu nyingine inatembea na kuja tu, inatembea juu ya maji. Unabaki humo? Unabaki hapo tu. Kwanza ninawapongeza, ni majasiri, maana ninaona sura zilizoko hapa wote mngeishia kwenye maji, kwamba bora niliwe na mamba kuliko hiki ninachokiona. Yowe ya hofu, yowe isiyo na msaada, yowe ambayo maneno yake hayaiti msaada wowote. Ndipo Yesu akawaambia, jipeni moyo, ni mimi. Be of good courage, I am. Nampenda Yesu maana kwenye matukio kama haya anajitambulisha kwa jina la I am. Mimi niko. I am ni mimi. Mimi ndiye niliyeshughulika na bahari zikapasuka Yordani, ndiye mimi niko hapa. Msiogope, ni mimi. Lakini kwa sababu ya yowe ya hofu, aliyeyaelewa maneno haya ni mmoja peke yake, ni Petro. Sikiliza nikwambie, wanapiga yowe, wanaogopa, msaada umekuja, wanadhani ni kivuli, wanadhani ni jini. Ngoja nikwambie, wala tusiwalaumu wanafunzi, maana kuna saa msongo unakusumbua, mawazo yamekutinga, mpaka Mungu anapojibu ombi lako unadhani ni mzimu. Kwa hiyo unaanza kupigia yowe jibu la maombi yako. Ulikuwa unapiga yowe, umeugua kwa muda mrefu, Mungu analeta jibu ambalo hata wewe kwa sababu umeugua sana unasema anakuaga Freemason hawa. Hamna bwana. Unaniambiaje eti niende halafu nipone hivi hivi tu? Mimi nimeugua miaka mingapi mimi? Mimi bwana, mimi kupona. Yaani alishajiwekea kwamba msaada wake ni design fulani. Kwa hiyo msaada unapokuja, na hapa ndipo wengi tumeyadharau maombi na imani yetu ikashuka. Kwamba mimi hili la kwangu labda aje aombe pasta fulani ndio litajibiwa. Na wakati jibu la maombi yake na msaada uko kwenye juma la uwakili. Mimi anapiga kelele za kuogopa, ni mzimu, ni mzimu, ni mzimu. Yesu anasema jamani, ni mimi. Ndipo ninaelekea kwenye kiini cha somo langu la leo. Petro kiherehere, sanguine. Bwana, ikiwa ni wewe niamuru na mimi nije ninatembea juu ya maji. Si ni wewe eh? Na mimi nataka nitembee juu ya maji. Unafikiri wenzio walimwangaliaje? Wewe jamaa unaga ujuaje hata kujizuia? Wewe badala tusaidiane kumwaga maji, kiherehere umeshaenda. Na hawa ndio design ya washiriki tulionao leo. Nyinyi acheni. Mnadhani kila kitu kuomba, kila kitu kuomba. Mengine tumieni hii. Tumieni hii eh? Mungu akikusaidia na wewe jisaidie. Huwa sielewi nijisaidie ipi wanayomaanisha. Maana ukitafuta mantiki ya wewe kujisaidia ambako unaweza ukamsaidia Mungu ni ile ya wewe kwenda toi toi. Hiyo ndiyo Mungu ambaye unaweza ukamsaidia. Lakini ile ya kwamba ya kujiletea msaada, una nini wewe cha kumsaidia Mungu? Una nini?
Wakaanza kumsakama Petro, na waona wanamsakama, wewe rudi. Akamwambia achaneni na mimi, you are not my standard. Kaeni na mimaji yenu humo, tangu mwanze kupakua yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa waache, ni wenzako lakini waache, maana levo yao ya uelewa wao ni kupakua maji, sio kuweka imani kwenye matendo. Inapofika saa ya kuexercise imani, ni wewe na imani yako, sio wewe na familia yako, wewe na mke wako. Hapana, kila mmoja anapimwa kwa imani yake. Saa ya kuweka kwenye utendaji maombi na imani ni wewe. Petro akamwambia kaeni humo, tena mtoe maji kwa bidii, mimi naenda. Petro akachomoka. Na Yesu kwa sababu aliomba ombi ambalo ni lazima ajibu hapo. Hakuna ombi ambalo Yesu anapenda kulisikia na kulijibu kwa haraka kama ombi la kuweka imani kwenye kitendo. Ndipo Yesu hazungumzi kwamba mwanangu Petro, Yesu akasema njoo. Haleluya. Akasema njoo. Sikiliza, ombi la Petro ndilo lililofanya kazi. Haleluya. Mara nyingi Yesu anamponya mtu, anamwambia imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, maana imani yako imekuponya. Haleluya. Shida ni imani. Shida sio wema wa Mungu. Shida ni imani yako, umeiweka kwenye vitendo. Na kuna wengine tuko hapa, Mungu anatutesti kwa sababu, ngoja niwaambie, Mungu anatujaribu to the maximum level, kwa sababu anahitaji atupatie mambo makubwa. Hivi niwaulize, kama serikali inapotafuta mtu wa kumpatia kitengo maalum cha usalama wa taifa, cha siri za taifa, wanampeleleza, wanampekuapekua uwezo wa ubongo wake, familia zake zikoje. Vipi Mungu wetu wa mbinguni anapohitaji kukukabidhi siri za ufalme, asikupekue, asikutafute? Mbona tunataka kumfanya Mungu arejareja? Ni lazima ajiridhishe. Haleluya. Aone, je, uvumilivu upo kwa asilimia ngapi? Upendo upo kwa asilimia ngapi? Kujali kupo kwa asilimia ngapi? Kwenye maeneo gani? Je, anajali maeneo yote? Je, ni mwaminifu pote pote? Je, ni mtii pote pote? Je, ana huruma? Je, ana nini? Ni lazima apime. Wanafunzi, Petro akasema, Bwana, ikiwa ni wewe. Haleluya. Petro akaweka historia ambayo leo dunia hawajaiandika. Ndiye mwanadamu wa pekee mbinguni na duniani asiye na asili ya uungu ndani yake kutembea juu ya maji, with bare foot, kwa miguu yake mwenyewe miguu ya mdhambi akayakanyaga maji. Bwana asifiwe. Sikiliza, akawaambia toeni maji, mimi naenda kujaribisha imani yangu. Ndipo Petro akatoa mguu wa kwanza, akamwangalia Yesu, akatoa wa pili. Kumbuka swali lake, ikiwa ni nani? Kwa hiyo Petro anapoanza kutoa miguu yake na kutembea, huku macho yake na ubongo na fikra zake, focus yake ni ikiwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kuiweka imani yako kwenye vitendo dhidi ya wema wa Mungu, macho yako na focus yako iwe ni kwa Yesu. Petro akamtazama, anatafuta kujua, je, ni yeye? Najua ilikuwa ni kagizagiza, anajaribu kutazama kwa makini, anamwangalia, lakini namna kwa kadi anavyoangalia, kwa kadi focus yake inavyoendelea kuwa kwa Yesu, ndivyo ambavyo anazidi kumsogelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadi ambavyo unamtazama Yesu, kwa kadi ambavyo shida yako umemkabidhi, kwa kadi ambavyo mawazo yake yamemwangalia yeye, ndivyo ambavyo unasogelea uzima wako. Bwana Yesu asifiwe.
Petro angepata wapi nafasi ya kujua kuna uwezo? Ndiyo maana Petro anapopewa nafasi ya kuhubiri, watu 3,000 wanamwamini Yesu. Unadhani kama Yesu asingewaambia waende kwenye bahari, Petro angejaribu wapi imani yake? Wema wa Mungu uliwapeleka kwenye kivumbi cha tufani ili wajaribu imani zao, waone kiwango cha imani yao. Huu ni wema wa Mungu. Petro anatembea. Ndipo fungu linanishtua linasema, waimbaji wengi wametudanganya hapa, na mkaombe samahani. Mara utasikia wako bize wanaimba Petro alizama kwa sababu alijawa na kiburi. Wapi? Wameandika wapi Petro alijawa na kiburi? Wapi? Mwe mnatuimbia yaliyoandikwa. Imeandikwa wapi Petro alijawa na kiburi? Mara Petro aliwaangalia wale akaona hao hawawezi kutembea, ni mimi. Kwa hiyo alijiona. Wapi? Usiwe haraka na maandiko kama gazeti la Mwananchi. Tulia, Roho Mtakatifu azungumze. Haleluya. Sola Scriptura, Bible and Bible alone. Acha Biblia ijifunue yenyewe na Roho Mtakatifu akusaidie. Maandiko yanasema Petro, sababu ya Petro kupata shida, Petro, maandiko yanasema alipouona upepo akaogopa. Ndiyo sababu ya Petro. Kama unabisha, fungua Biblia yako usome. Maandiko yamesema alijawa kiburi alipouona nini? Kumbuka swali lake ikiwa ni nani? Maana yake Petro alipoacha kumwangalia Yesu akauona upepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kuelewa hili. Ukiona unaiona tufani, jua umepoteza focus kwa Yesu. Ukiona tumaini linapotea, jua umeacha kumwangalia yeye, sasa unaanza kuziangalia tufani. Kabla ya hapo, kumbuka mpaka hapa Petro anaongea, anamwambia Yesu, ikiwa ni wewe, tufani haijakoma, tufani inaendelea. Kwa hiyo hivi vitendo vinatokea katikati ya tufani. Petro anatembea juu ya maji kwenye tufani, anamsogelea Yesu. Wenzake wako kwenye mtumbwi, kwenye tufani, wanaendelea kunungunika. Hey. Petro anatembea, anamwangalia Yesu. Maandiko anasema alipouona upepo, maana yake mara ya kwanza hakuuona, alikuwa yuko bize kumwangalia Yesu. Ninakutia moyo kwa ajili ya wema wa Mungu, mtazame Yesu. Maana ukitutazama sisi tutakukosoa tu, tutakukatisha tamaa bure, tutakufanyia mambo mabaya. Hata kama uko katikati ya dhoruba ya namna gani, mtazame yeye, focus kwake yeye, maana kwa yeye ndiye kwenye kila kitu. Usipoteze focus. Kazi ya shetani dunia ya leo ni kuharibu focus yetu kwa Yesu. Ameipamba dunia kwa kila namna na mivuto ya aina yote. Kuna wanawake, kuna anasa na kadhalika. Yuko tayari na amejipanga kuondoa focus yako kwa Yesu, maana anajua ukitoa focus yako lazima uanze kuzama. Salama yetu ni kumwangalia Yesu. Changamoto iko hapa, kumwangalia yeye ambaye alikulazimisha upande chomboni kwa lazima. Lakini nakutia moyo jioni ya leo, mwangalie yeye. Petro hapa napo, wahubiri wengi tumesema Petro alizama, lakini maandiko hayajasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakuzama. Bwana asifiwe. Ninakataa Petro hakuzama. Bwana Yesu asifiwe. Anazamaje na Yesu yuko hapa? Haiwezekani azame, Yesu yuko hapa. Sikiliza maandiko alivyosema, Petro akaanza kuzama. Haleluya. Petro akaanza kuzama. Unaposoma Biblia isome kwa faida. Haleluya. Isome kwa kutafuta tumaini. Hawezi kuzama maana yuko hapa, yeye anayemiliki bahari. Maandiko anasema Petro akaanza kuzama. Hakuzama.
Alianza kuzama, akapiga yowe ya pili. Kumbuka yowe la kwanza walikuwa wanalipiga wote. Toa, ni mzimu, ni mzimu, ni mzimu, ni mzimu. Haikujibiwa. Yuko peke yake. Akapiga yowe, Yesu niokoe. Maandiko yananiambia kwa haraka Yesu. Haleluya. Sijui walikuwa wamebakiza umbali gani na Yesu ili waonane, lakini maandiko yananiambia kwa haraka Yesu akaunyoosha mkono wake. Haleluya. Haijalishi ulikuwa umbali gani, lakini akaunyoosha, akamnyanyua Petro. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, Yesu atanyoosha mkono wake. Wema wa Mungu. Yaani anasema wewe muite tu Yesu. Kumbuka kelele na maneno yaliyojibiwa na kutendewa ni ya Petro akiwa nje ya mashua katika kuijaribu imani. Kelele za wa kwenye mtumbwi wanaolalamika na kulia, hakuna hata moja iliyojibiwa. Nikajifunza jambo ya kwamba kumbe tunapoweka imani katika matendo ni rahisi sana kwa Mungu kujibu maombi yetu, maana tunakuwa tumepiga hatua kumsogelea, tunakuwa tumepiga hatua za kumfahamu yeye. Petro anasema ikiwa ni wewe niamuru nije. Mungu Yesu Kristo anamwambia njoo. Petro anaanza kutembea. Anapoanza kuzama, kumbuka, unadhani wanafunzi walisemaje Petro alipoanza kuzama? Tulikwambia kelele chako, ona sasa, ona, tulikwambia. Maana kazi yao ni kulalamika, hawana jema lolote. Ndiyo maana nimekwambia kuna saa waache waendelee kutoa maji, maana ndiyo levo yao ni kutoa maji kwenye mtumbwi na kulalamika. Sasa ukikaa na hawa hautaona Mungu akitenda kwa ajili yako. Wewe una namna yako. Ndipo Petro akalia, Yesu niokoe. Na kutia moyo jioni ya leo, unapoona uchumi wako umeanza kuzama, wewe walipofundisha ukasema mimi ninaanza, ukatoka nje ya mashua ya umaskini. Pale unapoona elimu yako imeanza kuzama, maana ulianza kuweka imani katika matendo, ukitoka katika mashua ya ujinga na kadhalika. Sikiliza, wewe mwite Yesu, Yesu niokoe. Unaona ndoa yako inaanza kuzama, ita Yesu niokoe. Unapoona mambo yako hayaendi, yameanza kuzama, hayaeleweki, wewe piga yowe, maana uko karibu na Yesu zaidi sana. Mimi sijui wakati Petro anaendelea na haya kwenye mashua kilikuwa kinaendelea nini. Ndipo Yesu ananyosha mkono, nafupisha kisa hiki, akamvuta, anamwambia, wewe mwenye imani haba, ni wapi ulipoona shaka? Wewe mwenye imani haba, ni wapi uliona shaka? Ni wapi? Yani miongoni mwa hatua ulizokuwa unapiga kuja kwangu, hatua gani uliona shaka? Ni hatua gani ulianza kutazama upepo? Miongoni, ndio maana niliwaambia siku moja, unapopiga hatua kuja katika juma hili, haupigi hatua kuja kwenye juma la maombi, unapiga hatua kumsogelea Yesu Kristo. Na mimi ninakuuliza, je, ni katika hatua ipi utaona shaka? Je, ni hatua ya kuamka asubuhi au ni hatua ya kuondoka kazini? Ni katika hatua gani? Au ni hatua ile ya wakati wa kupiga magoti na kuomba? Au ni hatua ile ya wakati wa kuandika ombi? Ni katika, ni wapi uliona shaka? Ni wapi utaona shaka katika juma hili? Je, ni wakati ule wa kusubiri ndipo ulipoona shaka? Je, ni wakati ule ambapo Bwana alionekana kunyamaza? Ni wapi? Ni wapi uliona shaka? Je, ni wakati umefiwa? Je, ni wakati wamekutenga? Yesu anauliza, ni wapi miongoni mwa hatua zako, ni wapi uliona shaka? Ni wapi? Ndipo anamwambia, ewe mwenye imani haba. Nikasema, ha, kama Petro Aliyetoka kwenye mtumbwi akatembea akazama, anaambiwa ni mwenye imani. Waliobaki kwenye mtumbwi. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetoka akatembea anaambiwa ni mwenye imani, waliobaki. Uchaguzi ni wako jioni ya leo, kutoka kwenye mashua au kubaki. Na upenda uzoefu huu. Sasa kumbuka, mpaka hapa tufani haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa tufani haijaisha. Usizani tufani imekoma. Yaani matendo yote haya yanaendelea kwenye tufani. Haya maongezi ni kwenye tufani. Kwa hiyo haya mambo yanatendeka wakati unaumwa, wakati huna uchumi, wakati huna nani, wakati unasengenywa, wakati ndipo ambamo Yesu anahitaji afanyike. Tufani inaendelea. Ndipo Yesu na Petro wakaanza kurudi kwenye mashua. Haleluya. Wanatembea juu ya nini? Sasa Petro maana ya kwanza alikuja akazama njiani. Yesu akamvuta akamshika. Sasa Petro amejua la kufanya na pa kuangalia. Anamwangalia tu. Kwa hiyo Yesu sasa haangalii kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ashukuriwe Mungu, maana kwa wema wake nilipofanya jaribio mara ya kwanza nikajaribu kuzama. Sasa ninaporudi kurudi kwenye mashua, ninatembea naye pembeni yangu. Sahau ya kwamba nitazama. Sahau. Kumbuka mpaka hapa tufani haijaisha. Wanatembea kwenye tufani, wanarudi. Petro humwambii kitu, maana alishaambiwa ni wapi uliona shaka, na akajua aliangalia upepo. Sasa ni kumwangalia Yesu peke yake. Na wanafunzi sasa wanamshuhudia Petro anakuja anatembea juu ya maji. Wema wa Mungu, Bwana asifiwe. Hivi mimi Petro ningepata wapi nafasi ya kujua namna ya kutembea juu ya maji kwenye tufani kama sio wema wa Mungu wa kunilazimisha kupanda na kuondoka? Ndipo wakafika chomboni. Sasa Yesu akiwa na Petro pembeni hapa, akatuliza bahari, ikatulia. Haleluya. Petro ana uzoefu wa kutembea juu ya maji katikati ya tufani, na sasa bahari inatulia. Hivi unadhani Petro ndio maana alikuwa anashika mapanga wakati wamekuja kumkamata Yesu? Ungekuwa ni wewe unamwacha hivi hivi? Haleluya. Ndipo wakapanda kwenye chombo, bahari ikatulia. Ndipo watu wote wakasema, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Tulikuwa hatujui. Wakavuka ng'ambo ya pili. Maana Yesu aliwaambia, pandeni chomboni mvuke ng'ambo ya ngapi? Haijalishi tufani gani itatokea, ahadi ya Yesu lazima itimie. Lazima ufike ng'ambo ya pili. Hata kama tufani itatokea, ahadi yake itatimia. Ninarudia, aliwaambia Israeli, mtakwenda Kanani. Walizunguka miaka 40 kwa ajili ya uasi wao, lakini mwisho wa yote walifika Kanani. Kanani yako ipo inakungoja. Kanani yako inakusubiri. Wenda ni nafuu ya ugonjwa, wenda ni nafuu ya biashara, wenda ni nafuu ya watoto. Kanani yako inakungoja, maana ni Mungu aliyeahidi ya kwamba utafika hapo na ni lazima ufike. Alisema, mimi si kigeugeu hata niseme uongo, nisemapo shauri langu halitabadilika. Alipotangaza mbaraka na ukiomba nitakujibu, atatenda, maana amesema atafanya. Israeli wameasi, Israeli wamemtukana, wametengeneza ndama wa shaba, lakini Kanani Mungu hakuiondoa. Jioni ya leo Kristo anauliza, ni wapi uliona shaka? Yesu kwa imani, wimbo huu tunaposimama. Yesu kwa imani Na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu, nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu. Mchungaji pamoja na wazee wa kanisa ni waombe hapa mbele. Ulikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Hapa na ninazunguka, hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Tuimbe tena, nipe nguvu, nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu. Ulikufa wewe, ulikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Wimbo huu ni wimbo wa pekee sana. Ni wimbo ambao ninaupenda hasa Mungu anapohitaji kutenda mambo makuu. Jioni ya leo ninapenda kuambia ya kwamba Mungu ameendelea kujitwalia malimbuko ya miujiza katika wiki hii. Tuna watu wenye shuhuda za kutosha. Tuliomba hapa Jumapili asubuhi na Mungu ametenda mambo makuu. Ninatamani wiki hii Mungu asikupite. Bado inawezekana. Ikiwa kuna dhambi na mfarakano baina yako na Mungu, amesema uovu wenu umefanya nisiwasikie, hata sala zenu ni chukizo kwangu. Ikiwa bado kuna dhambi, naomba uiungame. Sijasema Mungu amekutendea au unapitia magumu kwa sababu umefanya dhambi, ila huenda haujapata majibu ya maombi. Huenda bado kwa sababu uso wa Mungu umefarakana na wewe. Sikwambii Mungu anakuadhibu. Huenda ameruhusu upite kwenye tufani Ili uweke imani yako kwenye matendo. Wema wa Mungu umeruhusu wewe ujaribiwe. Huenda kuna watu design yako wanaotakiwa. Unajua, samahani maana mmesimama kwa muda mrefu. Ilitakiwa Daudi apambane na simba na dubu. Wema wa Mungu ukasababisha Daudi akutane na simba na dubu, kifo ana kwa ana, ili ushuhuda huo akiutoa kwa Sauli, Sauli amruhusu kwenda kupambana na Goliati. Maana ndiyo maneno mawili Daudi aliyoyasema, Mungu aliyeniokoa na vinywa vya simba na dubu ataniokoa na huyu Mfilisti. Kuna mengine Mungu anataka uchukue ujasiri hapo ili uwe stepping stone ya kupanda. Sio kwamba Mungu anafurahia mateso yako, hapana. Anasema sifurahii. Na anajua, anasema nayajua mawazo yangu ni mawazo mema ya kuwatakia ninyi mema na kuwapa amani. Lengo la Mungu sio kutuadhibu. Ingekuwa hivyo angeshatumaliza wote. Lakini jioni ya leo ninaomba uweke imani yako katika jaribio. Hiyo hiyo ndogo alisema ukiwa na imani, yani lengo la Yesu ni imani. Ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, unaweza kuambia mlima ung'oka ujitose baharini, na inakuwa hivyo. Sisi leo hatuna haja ya kuiambia milima. Tuna milima kwenye maisha yetu, milima ya misongo ya kifamilia, milima makazini, milima ya magonjwa, milima ya masimango, milima ya kudharauliwa, milima ya kejeli, milima ya kwenye familia ndani huko. Tunatembea, tunaimba wote, lakini mioyoni mwetu kuna milima. Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu natoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nakuuliza jioni ya leo, ni wapi uliona shaka? Ni kwenye hatua gani wakati unatembea kwenye dhoruba, wakati unatembea kwenye ugonjwa, wakati unatembea kuendelea kumwamini Yesu kwenye uchumi mbaya, wakati umeshushwa cheo kazini, wakati ndugu zako hawaelewani, wakati chuki na wivu vimekuandama, wakati ni kama mikosi na baraha ni sehemu ya maisha yako, wakati wachumba wanakukimbia, wakati maisha yako hayaleti maana mbele za watu na machoni pako mwenyewe, ni wapi uliona shaka? Ni wapi? Ni kwenye hatua gani? Je, ni hatua za mwanzo? Je, ni hatua wakati umekaribia kumaliza? Ni hatua gani uliona shaka? Atukuzwe Mungu, maana utaifanyia kazi imani yako. Wazee wako hapa, watanyosha mikono juu ya sanduku hili, na kuhani, mchungaji watalinyoshea mikono sanduku hili, na kwa mara ya kwanza tutaombea maombi hapa ndani, na Bwana atajibu. Bwana anakwenda kujibu. Ninatamani uwe shahidi wa uaminifu wa Bwana. Utakapotoka hapa, utakapovuka ng'ambo ya pili ya changamoto yako, ng'ambo ya pili ya hitaji lako, watu wengi wakamuone Yesu. Wanafunzi pamoja na manunguniko yao na kuzira na kadhalika, walipovuka ng'ambo ya pili wakaelewa wema wa Mungu. Sio kwamba Mungu anataka kukufilisi, anataka kupima kiwango cha uaminifu, kiwango cha ukarimu. Hana lengo la kukuumiza. Mshiriki wangu mmoja nikamuuliza, mshahara wako ni shilingi ngapi? Akaniambia, mchungaji, mshahara wangu ni 500,000. Nikamwambia hapana, bado una uchoyo ndani. Sema mshahara wangu ni 400,000, maana 100,000 ni ya Bwana. Haleluya.
Nikamwambia zinapokuwa tangu zikiwa huko, wewe sema ya Bwana iko huko huko. Hiyo ni ya Bwana. Ni kwenye hatua gani uliona shaka kwenye maisha yako ya Ukristo? Je, ni pale ambapo ulifiwa? Ni wakati mke wako hakuoni wewe kuwa wa maana? Ni wakati familia yako haikujali na kuona thamani yako? Je, ni pale ambapo yule binti alikutelekeza na kukutendea hiana, au yule kijana? Ni wakati gani unaona shaka? Ni kwenye hatua gani ya Ukristo? Yaani katikati ya Ukristo wako na Yesu, hapa kwenye hatua hizi ni wapi uliona shaka? Jioni ya leo iweke imani kwenye matendo. Namshukuru Mungu, baada ya maombi haya, mshike mkono Yesu na utembee naye, kurudi pamoja naye. Tembea naye kwenye dhoruba. Saa itafika, ikifika saa ataituliza dhoruba. Usisahau, matendo yote yalifanyika katikati ya dhoruba. Ndiyo wema wa Mungu, ili atakapofanya wakati wa wema umshuhudie yeye. Petro anamwelewa Mungu. Mungu alitenda wakati wa dhoruba. Je, si zaidi sana wakati wa shwari? Kwa hiyo Mungu wa Petro anamtafsiri ni Mungu wa dhoruba na Mungu wa shwari. Ni Mungu wa milima na Mungu wa tambalale. Ni Mungu wa mabonde na Mungu wa tambalale. Ni Mungu wakati wa wema, ni Mungu wakati wa ubaya. Ayubu, Job anamwambia mkewe, je, tupate mema tu na si mabaya? Mikono hii, the anointed, the anointed, mikono iliyotiwa mafuta itakwenda kuwekwa juu ya maombi haya. Mikono, the anointed, mikono iliyotiwa mafuta wataweka hapo. Ewe mwenye imani haba, usione shaka. Katika hatua hii usione shaka. Wakati mikono hiyo imewekwa hapo na watu wa Mungu watakuwa wakiomba, usione shaka. Kama ulishindwa leo kutembea kuweka, kesho bado ipo. Ninajua yako mengine ni mizigo ya moyoni, tutaomba. Nisisahau kusema hili, Jumamosi akipatikana mtu anahitaji kurekebisha na Mungu, ninajua ubatizo utakuwepo. Tutatoa wito huo. Bwana atubariki tunapokwenda kwa maombi. Tupige magoti. Jehova ile, maana katika wewe vinapatikana. Jehova uliyechukua mwili ukafanyika mwanadamu ili uyajue masaibu yetu na kuja kutusaidia. Jioni ya leo, kama watumishi wako tumesimama katikati ya wokovu na mauti. Tumepiga magoti mahali hapa katikati ya wokovu na mauti. Maana hapa kuna hatima ya mtu inatakwa hapa. Kuna wokovu wa mtu fulani uko hapa, na kuna mtu anapotea hapa. Ninapofika hapa, baba yangu, ninaomba ukasimame wewe mwenyewe na ukapige kura ya haki ya wanaosimama upande wa Bwana, upande wa wokovu na upande wa kupotea. Jina lako litukuzwe, maana umeshajitwalia malimbuko ya wanaookolewa. Ninaomba kanisa lako hili waweke upande wako Yesu.
Wewe unayesimama kati ya wafu na wahai, kati ya uzima na mauti, kati ya wokovu na uzima, Baba, ninakusihi jioni ya leo, umetenda matendo makubwa. Roho yetu ya maungamo ipokee, roho yetu ya kujinyenyekeza ipokee, roho yetu ya majuto itakabali. Baba, kubali sadaka yetu ya jioni ya leo, sadaka ya maombi na sadaka ya mioyo yetu. Hii ndiyo ibada ya pekee. Baba, ninajua kuna mahali tulishindwa kuweka imani yetu katika matendo. Tulikuomba ukatuletea saa ambapo unahitaji tufanye. Wengine umetujaribu kufanya kazi na masaa ya Sabato, maana ulihitaji tufanye hapo tuwe waaminifu. Wengine tumekula sehemu yako ya kanisa. Wengine tumekuwa wazembe kwenye maombi. Wengine umetupatia matatizo ili tuombe tukashindwa. Wema wako ulipofungua mikono sisi tulijificha. Wema wako ulipofungua maneno sisi tuliendelea kunungunika. Wema wako uliposema njoo sisi bado hatukutambua. Wema wako ulipotusogelea tukapiga yowe kwa hofu tukisema ni mzimu. Wema wako ulipofungua mikono, mikono yenye alama za misumari, mikono yenye makovu ya msalaba, wema wako ulipofunua, bado sisi badala ya kukusogelea tulitanga mbali. Leo jioni tunarudi Baba yetu, tupokee Baba yetu, tupokee. Kristo, kuna mahali tuliona shaka, hiyo hatua unaijua wewe. Tuliona shaka, Mungu wa mbinguni, twaomba utuhurumie na utusamehe imani zetu haba. Sasa tunazama, tushike mkono. Yesu tuokoe, wewe tuokoe, tumekuita leo tuokoe. Baba, ombi la kila mmoja jioni ya leo, tuokoe. Nyosha mkono wako kwa haraka, maana tunakwenda kupoteza kwa sababu ya magonjwa. Nyosha mkono wako haraka, maana tunakwenda kupoteza kazi. Nyosha mkono wako haraka, maana kansa inasambaa mwilini sasa. Nyosha mkono wako haraka, maana virusi vinatutafuna. Nyosha mkono wako haraka, maana tunakwenda kwenye mahusiano ambayo tunakwenda kupotea, tunaenda kuzama. Nyosha mkono wako haraka, maana ndoa ile inakwenda kuvunjika. Nyosha mkono wako haraka Yesu, maana kile kijiwe kinakwenda kufa. Nyosha mkono wako haraka Baba, maana sasa watoto wetu wanaingia kwenye dimbwi la madawa ya kulevya. Nyosha mkono Yesu, nyosha mkono Yesu. Nyosha mkono juu ya mama yule, maana mgongo umemtesa kwa muda mrefu. Nyosha mkono kwenye uvimbe. Nyosha mkono Yesu kwa yule ambaye amelia na ugonjwa kwa muda mrefu. Nyosha mkono wako kwa wazazi Yesu, ambao wako mbali na wewe, wasiokujua, ambao tunatamani. Nyosha mkono, maana huenda kifo chao kiko karibu na watazama katika dhambi. Nyosha mkono wako Yesu katika akili za walio mashuleni. Watoto wetu wengine wako kwenye mitihani sasa, wameshafanya mtihani mmoja miwili iliyobaki. Nyosha mkono Yesu. Na kisha tunaporudi nyumbani, tembea na sisi kwa ushindi. Kila mmoja wetu akajawe na kiburi chako ya kwamba nimetoka kwa Mungu, japokuwa nilikuwa nimeanza kuzama, sasa ninatembea naye kwenye tufani. Saa ikifika, tangaza ushindi na tufani kutulia. Baba, mikono ya watiwa mafuta wako imewekwa juu ya maombi haya. Mimi sina maneno ya kusema zaidi ya utisho na mamlaka uliyoyaweka katika mikono hiyo. Sijui hata niseme nini juu ya mafuta uliyowawekea. Sina maneno ya kuelezea. Ninatishika na kuogopa. Moyo wangu unatetemeka ninapoona mikono uliyoiweka hapo juu. Ni mkono wako ulioko hapo. Na kwa kuwa umeweka Mungu, jibu kila jambo lililowekwa hapo. Sitaki kuyataja, wewe jibu. Mungu mwema, Baba wa milele, Katika jina la Yesu Kristo, amina.